Akasema chanzo cha magonjwa, chanzo cha kupungukiwa, chanzo sijui cha kukosa vitu fulani.
Unamfuatilia mtandaoni?
Huwa nafuatilia sana mtandaoni, nafuatilia ibada za Jumapili, nazifuatilia, huwa nafuatilia nyimbo zake.
Eh,
Unaona, chanzo kikubwa sana ni nini? Ni dhambi.
eh.
Lakini kama mtu haufanyi dhambi, hivyo vitu vinakufuata vipi? Unaona, vya kwamba sijui utabarikiwa kwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe kabla yani alishambariki mwanadamu. Unaona, maanake ukitenda haki, ukiishi katika misingi sawa sawa na Mungu anavyotaka, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akasema utabarikiwa, utafanyeje. Unaona, we mwenyewe tu automatically utafanyeje? Utabarikiwa.
Mm.
Umeona vitu kama hivyo.
Watu hawasimamii haki.
Sasa watu hawasimamii haki, na injili nyingi sasa hivi kama nilivyosema ni za kuwatia watu moyo, lakini kwa nini utiwe moyo? Sababu ya kutiwa moyo ni nini? Unaona? Umeona vitu kama hivyo?
Kweli.
Yeah.
Amen.